Amina.
Nishafundisha tena na tena. Sometimes naambia tengeneza hata karanga mwanangu. Mimi wa karanga kweli, mimi wa karanga, mimi wa karanga. Kumbe issue sio karanga, ila hizo karanga zitakutanisha na mtu ambaye akiila atasema jamani, mimi nataka nifungue hoteli yangu, lakini naona kama mpika vizuri sana.
Amina. Yes.
Nataka ukawe angalau msimamizi. Ndio maisha yanaondoka hivyo.
Yes. Amina.
Wanangu, hakuna mtu atakayemuona Yesu hivi.
Hakuna
Ukimsubiri Yesu atokee hivi utamuona mpaka unazikwa.
kabisa.
Tegemea uongozi wa roho yako.
Amina.
Nasema tena, tegemea uongozi wa roho yako.
Amen. Amina.
Nasema tena, tegemea uongozi wa roho yako.
Amen. Amina.
Wanangu, hata mchumba akija kukuchumbia usimwitikie haya haraka haraka. Mpe muda.
Amina. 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 Amina.
Mpe muda.
Amen.
Tena umwambie nataka tuende kwa mchungaji. Nasema subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Yes, yes.
Ya kumbe wewe kwa Boko Haram.
Amina. Yes.
Ila papala papala, na shetani anataka watu wa papala papala.
Amina.
Hao ndio wanaowadaka. Na kama unavyoelewa, jambo la mwili lina nguvu kuliko la roho.
Amina.
Dhamiri inaamka tu na kushauri, mwanangu usiende. Sauti yake ni nyembamba, ila mwili utakwambia we pale utaonekana sana, ndio pale unakushawishi haraka haraka.
Amina.
Ukitaka kujua upe muda.
Kabisa.
Mwambie mwenzako upe muda, unapotea.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kaangalie wote waliochumbiwa haraka haraka na kuolewa haraka haraka, kawaangalie wote.
Boko Haram.
Waulize
Yes.
wote, kawaangalie haraka haraka, mara sio amempa mimba, sio ikabidi wamuoe waolewe, baadaye atagundua aya, nimeingia mlango wa kutokea, ila nitafanyaje sasa?
Kabisa. Yes. Amina.
Mwambie mwenzako toa muda,
Toa muda.
halafu mwambie sikiliza roho yako wewe.
Yes.
Kuna mtu ananielewa kweli hapa?
Amen.
Mimi mwenzako, hata ukija na maneno mazuri kiasi gani ya kunishawishi kuuliza kuongea, nakaa chini niyaulize
Yes. Amen. Amina.
dhamira yangu. Huyu jamaa ameongea ila mimi sijui, kwa sababu sauti ya dhamiri ni roho.
Yes.
Sasa naiambia roho yangu, wewe unajua yote. Maana Biblia inasema huyo roho, kitabu cha Wakorintho wa pili, anajua yote hata mafumbo ya Mungu.
Yes. Hata mafumbo. Amen.
Namwambia roho yangu, huyu jamaa ameongea na mimi ila sijui mafumbo yake, ila kwa sababu wewe unajua yote, hebu nieleze huyu jamaa ni kweli au ni mjanja mjanja?
Amen. Yes.
Ninakupa muda roho yangu unieleze, kwa sababu roho yangu imeungwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Aungwae na kahaba,
Amekuwa mwili mmoja.
aungwae na roho.
Amekuwa mwili mmoja.
Sasa mwe maandiko mwelewi.
Yes.
Kabisa, aungwae na kahaba amekuwa mwili, na aungwae na roho amekuwa roho.
Mmoja. Mmoja.
Unaiuliza,
Amina.
mtajanielewa hapa.
Tunaelewa baba.
Kwa nini unatarajia Roho Mtakatifu yuko pale? Wewe hujui maandiko? Aungwae na kahaba ni mwili, aungwae na roho ni roho.
Mmoja. Mmoja.
Mbona wewe unamtazamia roho kama anatokea kule angani?
Hapo sasa, hapo. Hapo sasa.
Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwenye chumba, nataka kuangaza macho kwenye chumba kama Roho Mtakatifu anatokea kama njiwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu njoo, njoo, umechemka.
Yes. Amen.
Ukimwambia njoo anacheka.
Amina.
He, kumbe huyu niko hapa anioni. He, Roho Mtakatifu njoo hapa, njoo hapa Roho Mtakatifu, njoo hapa.
Yes.
Huyu kwamba mimi niko kwenye roho yake.
Amen.
Okay. Sema haya ni mafumbo ya kiroho.
Amina.
Ndio maana mpaka akili za watu zifumbuliwe ziweze kujua.
Yes.
Ngoja nikufundishe kitu. Elia akasimama.
Yes.
Unajua Elia roho yake ilikuwa imeungwa na Mungu.
Amina.
Ndio maana aliposimama akasema, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka na nusu.
Mitatu.
Binadamu wa kawaida huwezi kuongea hicho kikatokea.
Yes.
Sasa kama unafikiri kutania, wewe toka hapo nje useme kuanzia sasa ninaamuru jua liwake kuanzia sasa hivi. Utaona mvua inaanza kuja. Kwa sababu wewe umesimama katika nafasi ya utu. Hujasimama kwenye nafasi ya roho. Hivi naeleweka kweli hapa?
Amina baba.
Umesema kwenye nafasi ya utu, sio nafasi ya roho. Na kama unavyojua, kama nilivyokufundisha siku moja nikasema hata mganga wa kienyeji
Yes.
anategemea roho yake iungwe na majini ili awe mganga sawa.
Amina. Kabisa.
Majini yakiondoka ni Juma wa kawaida.
Kabisa.
Wewe sio wa kawaida kwa sababu una roho.
Amina.
Umeungwa na roho.
Amen.
Sasa huhitaji kutarajia roho kutoka mbinguni kuongoze. Huhitaji kutarajia Mungu kutoka mbinguni akuongoze.
Amen.
Ndio maana akasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndio zinatoka chemichemi za uzima.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Chemichemi za uzima ni roho ya Mungu ambayo ni ile pumzi ya Mwenyezi, na amesema hiyo pumzi ya Mwenyezi ni taa yake.
Amen. Amina.
Taa yake inakuongoza kumulikia wewe. Huyu mtu mnaongea lakini sio sawa.
Yes.
Kamuulize Juli na huyu bwana hapa.
Amen.
Wakati bwana mmoja amekuja hapa asema namtaka mchungaji. Fanya ana njaa kweli, namtaka mchungaji, alifanya mtumishi wa Bwana. Akaja hapa washirika wangu hapa, mkachanga changa haraka haraka hapa, mkamnunulia unga. Ila amekutana na watu vichwa maji.
Yes. Amina.
Hajapewa na unga wenyewe. Kwa sababu sio vichwa maji kwamba wabovu, wana akili katika Kristo.
Amen.
Juli akawaambia, sio nimeniambia hicho.
Yes.
Ukawaambia huyu bwana sio sawa. Wakakwambiaje?
Elia akasema tumwache.
Elia huyu.
Yes.
Na wewe ukasema mwache.
Ndio.
Mmepigwa changa.
Yes.
Lakini ameenda spirit ndani ya roho. Yaani dhamira yake imemwonyesha kwamba wewe huyu mtu sio sawa. Ila kwa sababu nyinyi mmefanya papala, mambo ya mwilini yako papala papala, mambo ya mwilini.
Yes. Yes.
Ila mambo ya roho yako utulivu sana. Asema nikamwambia jamani, huyu mtu sio sawa. Ila wenzake wote ndio unaanza kugundua watu wengi sana wako mwilini kuliko rohoni.
Yes.
Wenzake sema ana shida tumsaidie. Baadaye walizungushwa hao na pikipiki na unga wao. Hajaona nyumba na unga wao amerudi nao.
Yes.
Amesemaje?
Anasema njia haikumbuki kapotea.
Akumbuki njia amepotea.
Ndio.
Yes.
Lakini huko sasa wewe umewaambiaje?
Naam.
Huku uliwaambiaje?
Huku niwaambia huyu mtu sio sawa.
Wewe uliambiwa nani sio sawa? Uliona maono?
Nisikia tu rohoni kwangu kwamba.
Hamjaelewa bwana mpaka sasa hivi.
Yes.
Okay, mtu akija kukueleza shida yake. Before, kuna watu wanakuja kama wanakondoo.
Yes.
Na ndio maana Yesu ametupa roho yake imeungana na roho yetu ili tuongoze. Kwa sababu kuna watu wanakuja kama ndugu kabisa.
Amen. Kabisa.
Amekuja kama rafiki bora, ila huyo ndiye aliyebeba mauti yako.
Amina.
Ila dhamiri yako inakuambia huyu mtu sio salama, achana naye.
Yes. Amin. Amina.
Unasema huyu ni mtoto wa kaka, nitaelewekaje kwa kaka mimi? Unasikia huyu sio mtu salama.
Amina.
Nikwambie kweli, ukisikia roho inakuambia achana naye, achana naye.
Amina. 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 Yes.
Uking'ang'aniza naye
Amen. Umeisha.
umeisha.
Amina.
Wanangu, tegemeeni roho zenu ziwaongoze.
Amina.
Pale tu mngetii kwamba huyu mtu sio. Sasa nataka niwafundishe kitu. Umeona huyu amesikia, huyu hajasikia.
Yes.
Sio kwamba Mungu hajaongea na hawa, ila walikuwa tayari kwenye attention ya kibinadamu.
Yes. Yes.
Ndio maana mtakiwa kwenye attention ya kibinadamu huwezi kusikia Mungu. Jamani, ana shida sana, ana shida sana, ngoja tumsaidie. Una kwenye attention ya kibinadamu. Ana changamoto sana, tumsaidie. Uko kwenye attention ya kibinadamu, huwezi sikia Mungu.
Yes. Amina.
Ndio maana hata mtu akija amepinda mdomo namna hii, wewe mwangalie kwanza, tuliza pressure. Utasikia huyo analaana, amemtukana mama yake, ndio alivyo, achana naye.
Amina. Amina.
Naambia nenda ukabarikiwe na Yesu huko, Bwana atakusaidia.
Amina.
Yeah, sisi tuna huruma za kibinadamu.
Yes.
Wangapi mko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu? Nikiongea Roho Mtakatifu maana ni roho zenu.
Yes.
Hamjaelewa. Roho zenu zinaitwa Roho Takatifu, maana ni taa ya Bwana.
Amina. Amina.
Anza kuondoa akili yako kwenye chumba, kuona Roho Mtakatifu anakuja kama hua, kama ndege fulani hivi, kama upepo fulani. Anza kuondoa hiyo akili ndani yako.
Amina. Amina.
Ondoa hiyo akili, jua yuko ndani yako, sikiliza roho yako.
Amen.
Ndio maana tunawashauri watu wawe na muda wa kutulia juu ya mambo wanataka wapate mustakabali wake.
Amina.
Ukitaka kupata mwelekeo wa maisha, usiwe na papala.
Amina.
Watu wanapapara kwa sababu ya mambo ya maisha na stress za maisha.
Amen.
Hata kuanzisha hichi, hata kuanzisha hichi, biashara hii, kitu hichi hapa.
Mm. Mm.
Hana muda wa kutulia kuisikiliza roho.
Amen.
Roho ukiisikiliza itakwambia huo mradi ni kweli, ila usitoe hela yako.
Amen. Amina. Mm.
Nani amenielewa?
Yes.
Nani amenielewa?
Amina baba, tumeelewa.
Huyo kaka ana vieta. Bishop Gwajima siku moja, binti mmoja amekuja kanisani.
Mm.
Ni binti mmoja wa kanisani, iko kwenye YouTube.
Yes.
Yuko kanisani kwake.
Yes.
Akachumbiwa na kaka mmoja ambaye ni mkuu wa chuo cha Mlimani City.
Yes.
Alivyochumbiwa akamfuata Gwajima. Akamwambia, baba, nimepata mchumba, nataka kuolewa. Akamwambia, mchumba mwenyewe ni nani? Kaka fulani atakuja hapa. Alivyokuja, alivyomcheki, walipokuwa kwenye mazungumzo, dhamiri yake ikamwambia huyu mtu sio.
Yes. Mm.
Akamwambia, mwanangu, usiolewe na huyu.
Amen. Mm.
Usionyeshe sana mkuu wa chuo tena, ana V8 tena, atembea kwenye kiyoyozi tena, umechoka kula matembele, unajua tena Umechoka na matembele na dagaa chukuchuku, unawaza vidali.
Yes. Amina. Mm. Amina, amina. Yes. Amina. Mm. Amina.
Akamwambia, mwanangu, huyu sio.
Mm.
Akasema, baba, mimi mbona mimi nasikia kabisa, nasikia kabisa. Sometime unaweza ukasikia sababu ya haja yako.
Amina. Yes.
Haja yako inakuja kukusikilizisha.
Amen.
Akalazimisha, akalazimisha, alivyoona haiwezekani.
Mm.
Yule bwana alikuwa hasali mle kanisani, alikuwa kanisa lingine
Yes. Amina.
la mahali, ila sio la kiroho sana.
Mm. Yes.
Wakaenda, binti akafunga ndoa, wakakaa na yule bwana. Maajabu yake, hebu sema maajabu yake.
Maajabu yake.
Alielezwa kwamba huyu achana naye.
Mm.
Sasa siku moja anamwambia askofu,
Mm.
wewe tuliza pressure nini? Asema usiku wa leo, usiku wa leo yule bwana nimemwona amekaa kitandani, nimeona kichwa kimegeuka, sio kimeangalia wapi.
Yes.
Akamwambia silikwambia.
Mm.
Silikwambia.
Yes.
Wakaitwa kikao. Jamaa limekuja liko vizuri tu. Okay, kuna watu nusu jini, nusu mtu.
Amina.
Na hao tuko nao wengi.
Mm.
Ndio maana hata hapa kanisani kuna wachawi ila hawajulikani, ila wapo.
Amina.
Wanakukodolea tu kwamba mwache ajichanganye, nimpe ili embe yale, nimtie kichomi.
Mm. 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 Watu kama watu.
Unahitaji dhamiri iliyo sawa sana ili uweze kupambanua.
Yes. Amina.
Kuna watu nakuwa nao kwenye meza, sema wapendwa, Bwana asema ngoja niombe, anakuambia ngoja niombe, ngoja nibariki katika damu ya Yesu na vibariki na vitakasa, amen. Unafikiri ameomba, sema tulia ule uone moto. Lakini mwenye dhamiri sema subirini kwanza, Baba wa mbinguni,
Yes.
nafuta manui zote kwenye hiki chakula kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Anasema oh, issue ishaharibika, utakula salama.
Mm. Amina.
Kuna watu kwenye nyumba ya Mungu pia wako, lakini sio watu wazuri.
Amina. Kabisa. Mm.
Ndio maana unahitaji dhamiri iliyo sawa.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanakuja kanisani wanajiachia kama kwenye eti, akiwaza. Usidanganywe. Kanisani sio kwamba ukikaa huko mahali salama sana.
Amina.
Kuna mwingine amekaa anatafuta namna ya kubomoa mtu.
Mm, kabisa.
Kwamba nani amezubaa tushike naye kuzimu, nani amezubaa hajaelewa, hajakaa tuondoke naye.
Mm. Amina.
Ila dhamiri ni ya muhimu sana. Huyo mtu nasikia kumkataa, mkatae.
Yes. Amina.
Usilazimishe.
Amina.
Mwambie mwenzako usilazimishe mambo. Mwambie tena usilazimishe. Na ukisikia ndani yako biashara. Emilia nilimpa prophecy siku moja. Mwanangu wewe ndio unazubaa. Siku moja wakati nakuja kanisani, nilikuwa njiani. Akaja pap, nikamwangalia. Nilivyomtazama, nikaona mradi wa kuku. Alivyokuja akamuita ofisini. Nikamwambia mwanangu, pamoja na mishemishe zako, hakikisha unaanza kufuga kuku.
Yes.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kusikia jambo la kwanza, kufanya maagizo jambo la pili.
Amina. Mm. Amen. Amina. Amina.
Akaniambia, baba, nimetoka kuongea na mama yangu asubuhi habari ya kuku.
Yes.
Sasa mimi sikuwepo nyumbani wakati anaongea, lakini mimi naona. Nikamwambia anza. Mpaka leo hajaanza.
Amina.
Sasa usije ukamlaumu Yesu.
Amina.
Akasema Yesu abariki.
Mm.
Yesu anabariki, usije ukalaumu. Akasema Yesu haponyi.
Amina. Amen.
Wewe umeshindwa kwenda na maelekezo.
Amina. Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wangapi waliokupata assignment ya utoaji ndani yao na hawajatoa? Nyosha mkono juu.
Yes.
Unaweza kusikia kitu. Nataka nitoe chafu hujatoa. Sasa mwanangu kuulize, Shetani anataka kutuma kutoa kweli? Na shetani anajua principle ya kufanikiwa ni kutoa.
Amina.
Sasa na sauti ya utoaji kwa watu wengi inakuwaga ndogo sana.
Amina.
Nikupe mfano.
Yes.
Hata mke wangu hajui. Mtanisamee tu mke wangu. Jana hatuna hela. Ila wakati nimetoka Ijumaa kwenye mkesha.
Yes.
Nimetoka hapa nafika njiani.
Yes.
Nafungua tu kigeti naingia ndani.
Mm.
Nikamwambia mke wangu nasikia kwenda kuomba. Tumekesha tunaomba usiku kucha hapa. Unakumbuka Ijumaa?
Yes.
Nimeenda chumba cha maombi, ndio maajabu yake.
Yes.
Yaani nimefika sijaingia ndani, nikapaki pikipiki, nikaenda chumba cha maombi nje, nikalala humo napiga maombi, alafu nikasikia mpe mchungaji fulani shilingi kadhaa, mpe mchungaji fulani shilingi kadhaa.
Mm. Mm. Yes.
Ah, hapo sina hela. Nakwambia kweli.
Yes.
Na hata hajajua. Nikasema sasa nikimwambia wataona kwamba mimi kama akili zangu zimefyatuka.
Mm.
Pastor mmoja alikuwa anajenga kanisa mahali.
Yes.
Kumbuka sisi tuna ujenzi hapa eh?
Amen.
Sisi tuna ujenzi.
Amina.
Hawa wote wanajenga kanisa. Hawa wote wachungaji wote wawili wanajenga kanisa.
Mm. Amen.
Halafu nikasikia yule mpe na kiasi. Yule mpe shilingi kadhaa na yule mpe shilingi kadhaa. Atakuwa tu amesikia kati namwambia tuma namba ya Tigo, umesikia eh?
Yes.
Ila sijakwambia. Si umesikia nikamwambia tuma namba ya Tigo? Eh, umesikia.
Yes.
Sasa tunaambia tumie namba ya Tigo ya kukuingizia. Alisikia tu hicho. Ila ndio kinachofanyika. Sometime hata mkeo sijui alaye kifuani sijui habari.
Amina. Yes. Makofi na vigelegele yako wapi sasa?
Nikazituma zile fedha wakati sina.
Yes. Mm.
Hiyo ndio maelekezo.
Amina.
Sasa utaona kivumbi.
Amen.
Ndio maana ile jengo mnajenga bila stress.
Amina.
Hapa panaisha, na kwa taarifa yako gorofa inapanda juu hapa.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Yaani wewe usipokubali hapa gorofa lazima itajengwa.
Ayaya. Mm. Amina. Yes.
Kwa nini?
Mm.
Kitabu cha Kutoka cha Mwanzo.
Aonavyo. Mm.
Mwanzo sura 15 mstari wa 8.
Yes.
Nilimtumia mwanangu huo mstari jana. Soma, nilimtumia madam huo mstari jana. Maelekezo. Soma Mwanzo fasta fasta hapo 15 mstari wa 8. Tatumalize hapa tuondoke zetu. Lakini natamani sana watu wakiondoka hapa wawe na uwezo wa kusikiliza roho zao.
Yes.
Wawe na uwezo wa kusikiliza dhamiri zao.
Yes. Yes.
Hata kama biashara umesikia ni nzuri kiasi gani, ukisikiza roho yako inagoma, achana nayo.
Mm.
Hata kama mtu anakuambia yani hii, yani hii, kawaulize waliopata hasara hapa, mshapigiwa mahesabu, ukifanya hiki, ukifanya hiki, faida hii hapa, hii hapa. Ulivyojaribu kufanya chap.
Yes. Mwanzo 15 mstari wa 8 maandiko yanasema, akasema, "Ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi?"
Akasema, Ee Bwana Mungu, nitajuaje kwamba nitarithi haya?
Mstari wa 9 akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua.
Akamwambiaje? Unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke na miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3. Ngoja kwanza, kwa nini 3 3 3?
Yes. Hapo sasa, hapo.
Hii prophetic number.
Amen.
Ndio maana time of angels. Hebu sema saa ya malaika.
Saa ya malaika.
Saa 3, saa 6, saa 9.
Yes. Amen. Amen.
In the morning, evening.
Mm. Mm.
Masa iko time 5 ambazo hizo time malaika huwa wanaachiwa kuja duniani.
Yes. Mm.
Asubuhi na mapema, saa 3 ya asubuhi, saa 6 mchana, hapa naongea na waombaji, saa 9 jioni, saa 12 jioni malaika wanaachiwa.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Mm. Amen.
Na lango la kiroho linafunguka saa 6 usiku,
Mm. Amina.
ambayo hiyo saa 6 tu kuomba ni issue.
Yes.
Tuachane huko, endelea kusoma.
Yes.
Akasema nitajuaje kwamba nitarithi? Akasema niletee mwana ng'ombe miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, huu alete hapa, njiwa alete hapa.
Yes.
Sasa Ibrahimu ole wake angesema sawa, afa asifanye.
Amen. Mm. Amina.
Angesema sawa, nimesikia Bwana.
Mm.
Asipofanya asingelisi.
Amina.
Kamuulize Yakobo
Yes.
na Esau,
Yes.
kilichotofautisha baraka zao ni maelekezo.
Amina.
Rebeka akasema, akamwambia Yakobo, nimesikia. Hebu sema nimesikia. Akasema nimesikia baba yako anamuagiza Esau akalete mawindo ili ambariki, maana anataka kufa. Kwa sababu nimesikia.
Amen.
Mwanangu, kusikia sio issue.
Issue ni kutenda.
Amina.
Kimbia bandani.
Amina.
Kalete mwanambuzi.
Amen.
Akamleta, akamtengenezea mzee. Akamwambia pelekea baba yako.
Yes.
Baba alivyokula, akaanza kusema kila mahali pa uzuri pakawe mahali pako.
Amen. Amina.
Hii ni maelekezo. Unajiuliza swali, kwa nini miaka yote hajabariki? Kuna watu mko hapa. Mko hapa mnaniangalia tu hapa.
Yes.
Mko hapa mjini mnajifanya nyewe wajanja. Ila wazazi wenu wanateseka.
Yes.
Niaminini mimi ninachowaambia.
Amina.
Achana na hizo biashara.
Yes.
Acha kufunga na kuomba.
Yes.
Halafu huku huwatii wazazi wako. Maelekezo yanasema kwenye kitabu cha Torati, waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani.
Na mama yako. Yes. Yes.
Kumbe uheri hautoki kwenye maombi. Mama zako, sikiza sauti ya dhamira. Wangapi mlishawahi kusikia huku ndani mwenu, fanyie mama yako hichi, fanyie mama yako hichi, fanyie baba yako hichi, mfanyie hichi, ila unawachukulia kawaida. Sikiliza, fuata roho yako, utafika salama. Na hilo ndio neno la Bwana.
Amen. Yes. Ongeza na vigelegele sasa.
Wakati nafundisha hapa.
Yes.
Wakati nafundisha hapa.
Amen.
Kwa sababu mimi najua kabisa. Wakati nafundisha.
Amina baba.
Nataka uwe mkweli hapo ulipo.
Yes.
Umesikia Mungu akiongea nini na wewe? Sio kwenye mahubiri. Sio kwenye mahubiri. Roho yako ilikuwa unasikia inaongea nini? Sawa, si wanasemaje? Tuna practice. Eti, Tunafanya hilo zoezi.
Yes.
Nionyeshe kitu. Wakati nafundisha.
Yes.
Wakati nafundisha.
Amen.
Ulikuwa ukisikia nini kwenye roho yako? Au ulikuwa ukiona nini kwenye ubongo wako?
Yes.
Iwe la kiroho ama la kimwili. Njoo. Niambie ulikuwa unaona au ulikuwa unasikia? Hebu mpe mic nisikize. Alikuwa unasikia nini wakati nafundisha?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unafundisha hili somo umesikiliza kwa umakini.
Ulisikia nini ndani yako?
Nikasikia sauti inaniambia kuna jambo unataka ufanye kwa watoto ili usipate shida. Mwambie mume wako kuanzia mwezi wa 4 mwisho ukiisha muwe mnalipa bili ya kanisa, haijalishi itakuwa shilingi ngapi.
Ya maji. Umesikia kazi hiyo? Sasa hapo hiyo mimi sijamtuma kulipa bili. Kama amesikia, shetani hawezi mtuma hicho kitu. Sasa ili kisitokee, ili mabadiliko yasitokee kwenye maisha yao, kitakachofanyika mgomo, labda mweka aweke mgomo. Ila wakifanya, roho yake haijaongea uongo. Sasa kwenye hayo maelekezo aliyosikia kwamba alipe bili ya maji ya kanisa. Umenielewa? Umenielewa? Hicho tu kinafanya mtu awe juu kuliko watu wote. Hicho tu. Kuliko aliyeenda kuomba mlimani siku 80 bila maelekezo. Ninyi hamjaelewa. Ndio maana mimi hata kwenye chumba cha maombi, muda wa kuomba ni mchache, ila muda wa kusikiliza ni mwingi, kwa sababu hekima ya maombi ni muda wa kusikiliza. Mwanangu, Mungu akubariki. Nani aliyesikia kitu hapo? Njoo. Na kama ukiniambia hujasikia utakuwa ni muongo hapa. Na kama ikitokea basi hujasikia, basi dhamiri yako imekufa. Na ukisikia mambo ya kidunia, kama sikia tuendelee tusagula sagula, ujue wewe umeisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wakati mchungaji anafundisha, roho yangu ikawa inaniambia nitoe pesa ya ujenzi kwa ajili ya hao watoto wangu. Japo sijaambiwa ni shilingi ngapi, kwa sababu hao watoto kipindi najifungua ni Mungu tu aliyenitendea mpaka nikajifungua hao watoto.
Umeona kazi hiyo? Amesikia. Sasa hiyo shetani hawezi kumtuma hicho kitu, hawezi. Umeumia mwanangu? Pole. Mmenisikia wana wa Mungu? Mmesikia wana wa Mungu?
Ngojeni mafundisho. Oi, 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 oi. Wanangu, mtafanikiwa tu mkifuata maelekezo. Basi. Nyie mshafunga sana. Mshaomba sana. Kuna mtu aliyesikia kitu? Njoo niambie ulichosikia. Wana mnasikiaga? Mimi mkebea msikii mnanidanganya. Kabisa. Okay. Wakati nasikia habari za udada, sio kama nimeona kwenye maono. Niko ofisini nasikia. Na kwa taarifa yako hii pochi haina ile iliyobaki humu. Ilikuwa ni 35,000. Kwa hapa ni bonge la pochi kudanganyia watu.
Amina.
Usifikiri nazo nyingi. Hapo ukiangalia mchungaji anazo. Humu mna vitambulisho kibao. Vimetunisha pochi. Hamna hela hata shilingi 10. Mlikuwa na 35,000 tu. Ila nimejitoa ufahamu. Baada ya kusikia. Kwa najua sasa si tu kwa ajili yake kwamba amepita. Ila na mimi najua siwezi kubaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku za nyuma kuna jambo nilisikia.
Ulisikia.
Sasa leo baba kipindi anafundisha, Mungu akanikumbusha hapo. Akasema kuna jambo nilikuelekeza kwenye biashara yangu kwamba ile biashara ninavyouza nitoe zaka pembeni, alafu ile faida inayobaki nigawane na Mungu pasu kwa pasu kila siku.
ulifanye
Kila baada ya wiki niwe naleta hapa sadaka.
Sauti ya mazingira ikasemaje?
Sikufanya hivyo, leo tena imenikumbusha.
Sasa umeona? Wakati mnamjua ule bwana mwenye dawa Colgate. Msikia habari zake? Msikia habari zake? Kwamba ni tajiri kufuru. Wangapi mnamsikia? Dawa ya meno. Mnamsikia? Ni tajiri sana. Mmesikia habari zake? Anatoa fungu la 10 la ngapi? La tatu. Ila ameshikilia huo msimamo. Hata ikitokea dhoruba ameshikilia huo msimamo. Anatoa fungu la 10 la ngapi? Amesikia. Amefanyaje? Amesikia kwamba wewe na ndio tajiri. Wewe 10,000 tu kutoa buku inakusumbua. Na sio kwamba usikiage sasa hii ni zaka ujue. Afadhali mke wangu kwa sababu ni askari mzuri na mimi mwenyewe ananilinda. Ni mwaminifu sana. Yaani mimi mwenyewe sioni ndani. Fedha ingia tu amesimama zaka huyu. Hata kama unataka ufanye unasikia tu zaka. Ni mwaminifu katika hicho. Amen. Si mnasikiaga roho zenu zinaongea? Hata wakati sasa hivi naongea bado zinaweza kuwafundisha. Mnatakiwa mfanye nini ili maisha yenu yabadilike. Msikilize hicho tu. Usipate shida. Usikilize hicho tu. Uwe na muda kusikiliza. Unatakiwa ufanye biashara hii. Unatakiwa ufanye hichi. Unatakiwa ufanye hichi. Na ukifanya maisha yanapinduka. Zile baraka zilizoandikwa mle zote zinaanza kukufuata. Sema kwa miguu yako. Sema kwa miguu yako.